Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا Muhammad وعلى آله وصحbihi أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عليم يا حليم. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa yetu ya kitab Al-Fiqh Al-Muyassar fi Dawi al-Kitabi was-Sunnah, kitabu kilichoandikwa na nukhbatun min al-ulama jazahumullahu anna khairan. Tupo na albabu thamin, mlango wa 8 ambao tumeuanza katika darasa iliyopita. Unaeleza fi imamati fi salah, kuhusiana na uimamu ndani ya swala. Kama tulivyoeleza katika darasa iliyopita kwamba al-imama ni ausa, ni babun wasi', uimamu ni mlango mpana zaidi, ni mlango mpana zaidi unaokusanya uimamu, al-imamatu al-uzma, ule uimamu mkuu, yani kwa maana utawala wa nchi na dola. Lakini kuna al-imamatu fi sala pia vile vile, uimamu katika sala na katika maeneo mbalimbali. Lakini sisi kwa kuwa tupo katika kitabu sala, tunajikita katika al-imamatu fi sala. Tuliona ambao wanaostahiki kuwa maimamu, tukataja sifa zao kwamba yule ambaye ni msomaji zaidi wa kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ataitangulia. Lakini pia tukaona kwamba yule mjuzi zaidi wa hadithi, ikiwa watalingana kwenye Qur'an, basi wanapimwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakilingana hapo, basi anatangulizwa yule aliyehamia zaidi katika mji wa Kiislamu, kwenye hijra ile. Lakini baada ya hapo atatangulizwa yule aliyesilimu zaidi, aliyetangulia katika kusilimu. Ikiwa wote wamesilimu, basi aliyetangulia zaidi. Vikilingana vigezo hivyo, basi atatangulizwa yule ambaye umri wake umekwenda zaidi, yule mtu mzima zaidi ndiye ambaye atakayetangulizwa. Ikiwa watakuwa sawa katika yote haya, Qur'ani, hadithi, kutangulia katika Uislamu, lakini pia kuhama au kuhamia katika mji wa Kiislamu, katika kuingia katika Uislamu, katika umri sawa, hapo kuria bainahum, patafanywa kura. Sasa yule ambaye kura itaimwangukia, basi ndo huyo ataikuwa imamu, sawa. Kwa hiyo kura ni hatua ya mwisho katika mambo kama haya ya ibada na uongozi katika ibada ya swala. Sio kwamba watu wamepishana sifa, huyu ni msomi zaidi katika dini na huyu ndio hivyo hivyo, tukasema tupigeni kura, nani itaimwangukia ndo awe imamu wetu? Hapana, kwanza viangaliwe vigezo hivi, sawa? Vigezo kwanza viangaliwe, ndipo mtu atapoweza kupigiwa kura. Wakasema wanawazuoni, wa sahibu albaiti ahqqu bilimamati min dhaifihi, na mwenye nyumba anastahiki zaidi yeye kuwa ni imam kuliko yule mgeni wake. Mmekwenda mmekusanyika katika nyumba, labda msikiti uko mbali, kaamua kwamba mswali pale pale. Kwa hiyo yule mwenye nyumba ana haki zaidi ya kuswalisha kuliko mgeni wake. Au hata ikiwa ni swala ya sunna mathalan, mmeamua tu kwamba leo tarawehe bwana tuswali nyumbani, au tahajjudi tuswali nyumbani, na ndiyo ubora zaidi. Sala za sunna kuswaliwa nyumbani ndiyo bora zaidi. Kwa hiyo kama alivyokuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwa akiswali, akiwaswalisha watu wake, anasali na baadhi ya watu nyumbani, anakwenda baadhi ya nyumba, anaalikwa, anaswalisha tayari, kama ilivyotokezea katika baadhi ya matukio mbalimbali. Kwa hiyo mwenye nyumba ana haki zaidi ya uimamu kuliko mwenyeji wake, hasa ikiwa zile sifa anazo. Lakini ikiwa hana sifa mwenye nyumba, basi ampishe yule mgeni ambaye ana sifa. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la yaumanna ar-rajulu ar-rajula fi ahlihi wala fi sultanihi, asimuongoze mtu mtu mwingine katika familia yake, yani katika wale watu wake wa karibu, wala katika utawala wake, wala fi sultanihi, wala katika utawala wake. Tayari, yani mtu yupo katika familia yake, yeye ana haki zaidi kuongoza pale, na katika utawala wake pia hastahikiwi kuongozwa, yeye ndo aongoze, labda atoe ile fursa, swalisha, basi ataswalisha. Hadithi hiyo rawahu Muslim. Wakasema wakadha sultanu, vile vile mtawala ahaqu bil imamati min ghairihi, yeye anastahiki zaidi kuwa ni imamu kuliko mtu mwingine yoyote. Sawa eh? Imam, mtawala, kiongozi katika nchi, kwa jina lolote atakaloitwa, ikiwa ni mfalme, ikiwa ni rais, ikiwa ni waziri mkuu. Sawa, nchi zinatofautiana yule mtawala mkuu katika nchi. Kwa hiyo huyu ahaqu bil imamati min ghairihi, anastahiki zaidi kuwa imamu kuliko mtu mwingine yoyote, popote atakapokuwa, msikiti wowote atakaosali, yeye anastahiki zaidi kuwa ni imam. Wa huwa al-imamu al-a'zam, naye ndiyo imam, kwa maana mtawala mkubwa zaidi. Yeye ndio imamu mkubwa zaidi kuliko imamu mwingine yoyote yule katika nchi. Na ndio maana asli kwamba hizi swala za Idi, swala za Ijumaa katika mji inakuwa ni moja tu na inaongozwa na yule kiongozi wa mji ule. Hii ndiyo asli. Sasa ilipokuwa watu wameongezeka na mahitaji yamekuwa ni mengi zaidi, sawa eh? Ndio maana sasa imekuwa kuna mtawanyiko wa hizi Idi, mtawanyiko wa Ijumaa, sawa eh? Zimekuwa nyingi katika miji. Na pamoja na hivyo basi iwe kuna haja ile, isiwe tena hapo na hapo Ijumaa au hapo na hapo Idi. Ikiwa kutakuwa na haja ya kufanya hivyo, basi itafanyika, sawa eh? Kama hakuna haja, basi si vyema kufanyika. Liumumi alhadithi almadhi qabla qalil, kwa ujumla wa hadithi iliyopita kabla ya muda mchache. Yani hadithi iliyopita inaonesha hiyo kwamba mtu asimuongoze mtu mwingine katika watu wake wala katika utawala wake, mtu asimuongoze, na yeye yupo katika utawala wake, yeye ndo ana haki zaidi ya kuongoza. Wakadhalika imamu almasjid arratib, vile vile imamu wa msikiti wa kudumu, imamu wa kudumu katika msikiti anajulikana kwamba fulani ni imamu wa msikiti huu. Vile vile aula min ghairihi, yeye anastahiki zaidi kuliko mtu mwinginewe kuswalisha. Imamu wa msikiti yule wa kudumu anastahiki zaidi kuongoza, isipokuwa illa mina sultani, isipokuwa atakapokuwepo mtawala katika msikiti ule. Atakapokuwepo mtawala katika msikiti ule, kiongozi mkuu wa nchi, sawa, yeye ndiye atakuwa ana nguvu zaidi, labda atapoamrisha kwa ruhusa yake. Kwa hiyo ni vyema hata kama msikiti wewe ndio imamu mkuu na nini, anapokuja kiongozi wako basi muombe ruhusa, sawa, muombe ruhusa au kumkaribishe, tusalishe, Kikuruhusu swalisha, swalisha. Kwa hiyo hapo anaingia huyo imamu mkuu, yani kiongozi mkuu wa nchi, na wale aliyowapa madaraka katika sekta ile. Mathalan, katika nchi yetu ni nani aliyepewa madaraka ya kuongoza masala ya dini ukiacha rais? Ni nani? Ni mufti mkuu, au sio? Kwa hiyo sasa mufti mkuu anaposwali katika msikiti wowote, basi yeye ndo anastahiki zaidi kuswalisha kuliko mtu mwingine yeyote, labda awe ameruhusu. Na ndiyo aghlab. Aghlab haswalishi. Mashehe hao mara nyingi wanaposwali msikitini hawaswalishi, lakini ile kupata ile ruhusa zao na kupata zile ridhaa zao ni jambo zuri, kuonyesha ile heshima. Shekhe tuongoze, sema na ndio aghlab, tuendelee. Basi pale itakuwa ni jambo zuri zaidi. Na hata iwe sio mufti, ametokezea shekhe mkubwa zaidi, ana ilmu zaidi kuliko wewe ambaye ni imamu wa kawaida, ni vyema kiakhlaqi kumkaribisha shekhe, tuongoze, tuongoze. Akikataa mwenyewe basi utaendelea, lakini sio tena imamu ratib anapokuja mtu yoyote wewe huganduki kwenye kibla. Na hiyo sio katika zile akhlaqi zilizokuwa ni nzuri. Kwa hiyo wakadhalika imamu almasjid ratib, vile vile imamu wa msikiti wa kudumu, aula min ghairihi, anastahiki zaidi yeye kuswalisha kuliko mtu mwingine kikawaida, maana yake katika mazingira ya kawaida. Illa min as-sultan, isipokuwa mtawala, Isipokuwa mtawala yeye ndiye atakayekuwa na nguvu zaidi. Hata wa in kana ghairuhu aqraa minhu wa a'lam, hata akiwa mtu mwingine ni msomi zaidi na ni mjuzi zaidi kuliko yeye, lakini kwa kuwa yeye ndio imamu ratib ndiye atakaye ongoza. Pengine msikiti umechaguliwa imamu kipindi kidogo, lakini watu wanahamia, wakahamia wasomi zaidi. Sasa je, yule hatakuwa na haki ya kuswalisha mbele ya wale? Bila shaka yule atakuwa na haki zaidi kuliko wale. Sawa, kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo kashakuwa imamu ratib, yeye ndiyo imamu ratib wa msikiti yule, madam hukumu zote anatekeleza za visomo, anasoma vizuri na fiqhi ya sala anayo, basi atastahiki zaidi, na wale wengine watamsaidia. Umeelewana? Kwa hiyo hata wa in kana ghairuhu, hata wakiwa wengineo au mwinginewe, aqraa minhu wa a'lam, ni msomi zaidi na ni mjuzi zaidi, au wapo wasomi zaidi na wajuzi zaidi, yeye ndo atastahiki. Liumumi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa ujumla wa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, la yaumanna ar-rajulu ar-rajula fi ahlihi wala fi sultanihi, asimuongoze mtu mtu mwingine katika familia yake wala katika utawala wake. Usimuongoze mtu katika familia yake, utawala pale ni wake yeye, wala katika utawala wake usimuingilie wala usimuongoze yeye mwenyewe ndio atakayeongoza. Labda umeruhusiwa tena pale utaongoza kwa ruhusa ya yule mwenyewe. Tumefahamiana hapo vizuri? Tayeb. Na kiongozi katika Uislamu akipatikana kwa njia yoyote ile, basi huyo tayari ameshakuwa ni kiongozi. Sawa? Madam ameshika hatamu, basi huyo ndiye kiongozi ambaye tunapaswa sisi sote kumsikiliza na kumtii. Ikiwa kwa njia yoyote, manake kama walivyozitaja wanawazuoni. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Allah Na mumtii mtume na wenye amri miongoni mwenu. Sawa eh? Na wenye amri miongoni mwenu, yani watawala wenu, basi watiini. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali, alaikum bisami wat-taa, shikamaneni na kusikiliza na kutii viongozi. Sawa eh? Wa in ta'ammara alaikum abdun habashi, hata kama kiongozi wenu atakuwa ni yule mtumwa wa Kihabeshi, basi msikilizeni na mumtii. Sasa seuze ikiwa ni mtu ambaye ana heshima zake, ana murua wake na busara zake, basi mnapaswa zaidi kumsikiliza na kumtii. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuwatii viongozi fil manshati wal makrah, katika uchangamfu na katika hali ambayo pia ina uzito pia vile vile tuwasikilize na tuwatii viongozi, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu amesema, daana nabii sallallahu alaihi wasallam, alituita sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabayana, akafanya bai'a, akafanya makubaliano nasi. Fakana fima akhadha alaina, ikawa katika yale makubaliano tuliyokubaliana naye, an bayana ala sam'i wa ta'a, kwamba tumekubaliana naye katika kumsikiliza na kumtii, fi manshatina wa makrahina, katika hali tukiwa wachangamfu na tukiwa wachovu pia vile vile. Yani mtii kiongozi ukiwa una uchangamfu na ukiwa umechoka. Wa usrina wa yusrina, na katika hali ya uzito na katika hali ya wepesi. Wa atharatin alaina, hata ikiwa katika kujinyima sisi basi tumsikilize na tumtii. Yani ikiwa umekosa kitu kwa kutekeleza amri ya kiongozi, basi pia hiyo ni katika maamrisho. Wa alla nunazia al-amra ahlahu, na kwamba tusizozanie hili jambo wenyewe, tusivutiane nao. Yani Allah azza wa jalla akishamteua mja wake kuwa ni kiongozi, maana hiyo ni inarudi katika makadirio yake na matashi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeyote atakaye ndiye ataitwa kiongozi, kama ilivyokuja katika Qur'an, qul illahumma malikal mulk, sema ewe Mola, wewe ndio mfalme wa ufalme, tu'til mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, na unauvua ufalme kutoka kwa umtakaye, wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, unampa nguvu umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair, mikononi mwako kuna khair, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika yako wewe juu ya kila kitu ni mweza. Sawa eh? Na ikaendelea hadithi wa alla nunazia al-amra ahlahu, na kwamba tusizozane hili jambo la uongozi na wenyewe waliopewa na Mwenyezi Mungu, illa an tarau kufran bawahan, isipokuwa mtakapoona kufru ya wazi kabisa, mtakapoona kwamba kufru ya wazi, hamruhusiwi kusali, hamruhusiwi kufanya ibada, sawa eh? Indakum min Allahi fihi burhan, kwenu nyinyi kwa Allah mna hoja juu ya jambo lile, basi pale ndio mtaonesha ile kuchukizwa kwenu. Sawa eh? Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, hadithi hii imepokewa juu yake kwa Bukhari na Muslim. Na katika masharti ya kumsikiliza na kumtii kiongozi, hakuna kwamba lazima iwe na yeye anamtii Allah. Sawa, sio lazima kwamba iwe na yeye ni mwenye kumtii Allah. Tumefahamiana? Yaani hata ikiwa ni kiongozi ambaye hamtii Allah, basi tunatakiwa tumsikilize na tumtii. Sasa seuze tena ikiwa anamtii Allah, basi ndio wajibu unakuwa ni mkubwa zaidi. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa sababu kama tulivyotangulia kusema katika darasa iliyopita, Kuna tawala nyingi zilipita baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa tawala hizo ni daula Bani Umayya, ni dola ya Bani Umayya ambayo ilikuja baada ya ile miaka 30 ya ukhalifa ambayo ilianza kutawaliwa na Sayyidina Muawiya bin Abi Sufyan, wakafuatia tena. Sawa. Sasa katika zama za Abdul Malik bin Marwan alikuwepo gavana mmoja anaitwa Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Sawa eh? Huyu Hajjaj bin Yusuf yeye alikuwa ni mtawala, alikuweko maeneo mbalimbali Iraq huko, akaja katika Hijaz, miji ya Maka na Madina, sawa. Akawa yeye ndio mtawala katika maeneo yale, lakini ilikuwa hakuna mtu muuaji kama yeye, hakuna mtu muuaji kama yeye. Jambo si jambo kakata kichwa, jambo si jambo kakata kichwa. Kwa hiyo kawaua wana wazuoni wakubwa wakubwa, matabiina wakubwa wakubwa kama kina Said bin Jubair na wengineo, amewaua. Na zama hizo walikuwepo baadhi ya masahaba, walikuwepo kina Ibn Abbas na Ibn Umar hao na wengineo walikuwepo. Lakini vipi, walikuwa wakimsikiliza na wakimtii au walikuwa hawamsikilizi? Walikuwa wanamsikiliza na kumtii, sawa eh? Walikuwa wanamsikiliza na kumtii na walikuwa wakiswali hasa nyuma yake. Maana kama tulivyosema, yule mtawala ndo alikuwa imamu, sawa? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa akiswalisha na walikuwa wakiswali nyuma yake. Umefahamiana? Kwa hiyo hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, na wao ndio waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sawa eh? Wao ndio waliopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wao wametufundisha hivyo kwamba hata imam akiwa ni fasik, yani ni muovu, unapaswa umfuate ili kulinda ule umoja wa Kiislamu, kwa sababu mkisema kwamba mjitenge, baadhi tayari mshasababisha fujo na ghasia. Sasa kutaka kumuondosha huyu, na hiyo sasa ndio italeta mambo ambayo si mazuri, umwagaji damu na kadhalika na kadhalika, sawa. Kwa hiyo katika kumsikiliza na kumtii kiongozi kunaleta amani na utulivu katika nchi, na ikifikia wakati Allah kumuondosha, basi atamuondosha, atamleta kiongozi mwingine kama ilivyokuja kwamba vile mtakavyokuwa, haithuma kuntum yuwalla alaykum, vile mtakavyokuwa ndivyo mtakavyopewa mtawala. Mkiwa ni watu wema mtapewa watawala wema, mkiwa watu waovu mtapewa watawala ambao sio wema. Umefahamiana vizuri eh? Tayib. Kwa hiyo tufahamu hivyo. Kwa hiyo hata kama iliulizwa hapa nafikiri katika darasa lililopita, hata katika msikiti ambao unaoswali, imamu anayeswalisha ana baadhi ya maasi, lakini yeye ndio imam ratib. Ana baadhi ya maasi, lakini yeye ni imam ratib. Pengine imamu anavuta sigara au imamu labda anafanya mambo ambayo si mazuri. Kwa mfano kama mambo aliyokataza Mtume sallam, kuburura nguo, sawa eh? Kwa mwanamume si jambo zuri, naelewana vizuri eh? Labda imamu anakuwa na makucha tena, yani yale mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo je, utaswali nyuma ya imamu yule au uswali? Utaswali, sawa eh? Utaswali. Lakini kama kuna imamu mwingine au msikiti mwingine ambao kuna imamu ambaye dhahiri yake anaonekana ni mtu mwadilifu, ni mtu mu'min, haonekani kuonesha yale maasi ya dhahir, basi ni vyema kuswali nyuma yake. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo Tufahamu hivyo kwamba sifa hizi za uimamu ndizo ambazo tunazopaswa tuzifuate, na daraja hizi, wenye daraja tuwape daraja zao, ili kuepusha ile mitafarruq na mivutano katika misikiti na katika nchi kwa jumla. Masala thania, masala ya pili hii inaeleza man tahrumu imamatuhu, yule ambaye uimamu wake unakuwa ni haramu. Sawa, eh? Man tahrumu imamatuhu, yule ambaye unaharamika uimamu wake. Wakati gani uimamu wa mtu unakuwa ni haramu? Yani haifai yeye kuswalisha wala kusali nyuma yake mtu huyo. Wametajwa hapa watano ambao tutawataja tu kiharaka haraka, alafu kiufafanuzi tutakuja kuangalia katika darasa ijayo inshallah. Wa kwanza anasema imamatul mar'ati birrajul, uimamu wa mwanamke kumuongoza mwanamume. Imamatul mar'ati birrajul, mwanamke kumuongoza mwanamume, yani katika swala. Uimamu huo haufai na hiyo swala haisihi. Labda swala itaisihi ni ya yule mwanamke tu, lakini hawa waliofuata nyuma haisihi. Tulisikia kule Marekani, sijui au nchi gani, tokezea yule mwanamke kuwasalisha watu, kuwatolea khutba, mtihani. Allah amehili yeye pamoja na hao waliomfuata. Lakini kuna imamatul muhdith wa man alayhi najasa, kuna imamu wa yule ambaye aliyehuduthu, ambaye hana udhu, au mtu ambaye ana hadath kubwa na janaba labda, ni haramu kwa imamu wake, au mtu ambaye ana najis, sawa, mtu ambaye ana najis ni haramu kwa kweli kuswalisha, hasa ikiwa anajijua. Lakini imamatul ummi, uimamu wa mtu ambaye hakusoma, sawa, ambaye hawezi kuisoma vizuri suratul Fatiha na kadhalika, sawa, mtu kama huyo haifai. Lakini imamatul fasiq, uimamu wa mtu ambaye ni fasik, mtu muovu ambaye anadhihirisha saa yale maovu yake, anaweka bayana wazi, anacheza uwanjani, sijui anafanya nini, sawa, mara anatembea tumbo wazi, sawa, mtu kama huyo si mtu wa kuswalisha. Lakini alajiz an rukui wasujudi walqiyami walqu'ud, mtu ambaye hawezi kurukuu wala kusujudu wala kusimama wala kukaa, yeye yupo tu, basi mtu kama huyo haitofaa yeye kuswalisha, hasa ikiwa kuna watu wengine wanaoweza kuyafanya yale. Kwa hiyo inshallah ufafanuzi wake haya tutakuja kuangalia katika darasa ijayo biidhnillahi azza wa jalla. Kwa leo tufikieni hapa, wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam, kama kuna lolote.
Na anapandisha kabisa kabisa, lakini imamu wetu ndio shekhe wetu. Je, huyu akitutangulia msikitini vipi sisi tutamfuata au Hussein?
Tayeb. Uimamu wa mtu ambaye ni mshirikina, nafikiri tulizungumza katika darasa iliyopita kwamba kuna makosa ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu, pale tunaweza kumfuata imamu huyo, lakini kuna makosa ambayo yanamtoa mtu katika Uislamu. Kwa mfano kama hayo madhambi ya shirki, kuwaomba mashaitani, kuwaomba mizimu, kuomba waliokufa, hiyo ni shirki ya wazi, tena ni shirki kubwa. Kwa hiyo ikiwa mtu ana dhambi kama hizo, basi wanazuoni wanatuambia huyu ametoka katika Uislamu, ikiwa anajua kwamba yale anayoyafanya kwamba haya yanatoa katika Uislamu, basi huyu ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo kumfuata mtu ambaye si Muislamu haifai. Sawa, eh? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ikiwa ni mshirikina wa wazi kabisa na yeye anajua kwamba shirki inamtoa mtu katika Uislamu, Basi huyo haifai kuswalisha, wala haipaswi watu wamwachie aswalishe. Hapana, atakuwa ndo anaharibu swala mpaka atakapotubia na kurudi katika Uislamu, pale ndo ataweza kuswalisha. Umeelewana? Inshallah. Naam.
Swali, je, ile hadithi inayozungumzia viongozi, kuna hadithi nyingine ambayo
Tayeb. Kumtii kiongozi ni katika mambo yote ya dini na dunia. Sawa eh? Imekuja katika hadithi isipokuwa utakuamrishwa maasi. Fa in umira bimaasi, fa in amara bimaasi fala sama wala taa. Isipokuwa utakapoamrishwa kumwasi Mwenyezi Mungu, basi pale haipaswi wewe kusikiliza wala kutii. Lakini mambo yote yaliyobakia madam yana maslahi na dini na dunia, basi unapaswa kumtii Allah. Ikiwa na makosa yake anayofanya yeye atahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini sisi kwa upande wetu tunapaswa kumsikiliza na kumtii. Umeelewana? Naam. Wa alaykum salaam.
Swali kujua swali mara nyingi kama kutaka kusema mambo yetu ya kheri, tukafunga narudi nyumbani tukawaambia wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, ili tupate baraka zao kwa yale mema tunayoyafanya na wao hapo mbele kwa wayafanye vizuri. Naomba kuomba shekhe kwa ajili ya kama kuwaombea uombeaji baraka kwa wale karibu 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 na mara kuna swala ya kama hiyo hali bali Uislamu
Haya, labda mzee kidogo pengine hatujafahamiana vizuri. Tulichokizungumza hapa kilichokatazwa ni ile kuwaomba waliokufa, si kuwaombea. Sawa, kuwaombea ni jambo ambalo tumetakiwa kabisa, waliotangulia katika wazee wetu, walimu wetu, tuwaombee dua. Sawa eh? Alladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, na wale ambao katika waja wema ambao wanasema ewe Mola wetu tusamehe sisi na wale ndugu zetu waliotutangulia katika imani. Na wamesifiwa waja wema kwa kuombea dua wazee wao. Lakini pia vile vile tumeamrishwa kabisa tuombee dua wazee wetu, rabbi irhamhuma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam kaomba hiyo, bi an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya an a'mala salihan tardah. Mitume mbalimbali wameomba dua kwa ajili ya wazazi wao wawili. Sasa kuwaombea dua waliofariki ni jambo ambalo limehimizwa na ndio linalotakiwa, na mja mwema siku zote anaombea dua wazazi wake. Njia ya kuwaombea hapo sasa ndio kila mmoja na njia yake. Sawa? Taba, ukimwombea mzee wako sio lazima uweke siku maalum, bali inatakiwa kila siku tuwaombee wazee wetu, tukisali, tukiomba dua zetu tuwaombee wazee wetu. Tumefahamiana eh? Naam. Kwa hiyo ni vyema tukaendelea kuombea wazee wetu, ili kwamba kuwaombea wazee maana yake ndio kupata baraka pia na wewe katika maisha yako, na wao pia kufarajika huko waliko. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittiba'ah. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya alim ya alim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.